Asalamu alaikum. Nashukuru sana kwa kuwa mwezeshaji wa mada hii ya pili. Nashukuru viongozi wa BAKWATA, nashukuru viongozi wangu, nashukuru washiriki wote. Karibuni sasa kwa kunisikiliza kwa mada hii ya changamoto na sababu za kuvunjika kwa ndoa. Nitaenda moja kwa moja changamoto zinazosababisha kuvunjika kwa ndoa. Dawati la jinsia tunashughulikia kesi zote zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Changamoto tunazokutana nazo ni wengi wanafika mahali wanataka kuachana kwa sababu hizi ambazo nimeziainisha. Vitendo vya ukatili wa kijinsia vikikithiri kwenye ndoa. Vitendo vya ukatili wa kijinsia, mfano wa vitendo hivyo ni ukatili wa kisaikolojia. Huu ukatili wa kisaikolojia kwenye ndoa unafanyika sana, na inapofika mahali mtu anafika anashindwa nini afanye, anaona ni bora niachane. Mfano, unaambiwa maneno magumu, we mwanaume suruali, huna lolote unaloweza kunisaidia, na pesa nitawatunza watoto wangu, nitafanya kila ninachoweza, sikuhitaji. Lakini na mwanaume anaweza kumwambia mwanamke, huna thamani, sio hadhi yangu, wacha nikatafute wengine. Ni maneno ambayo yanamuumiza mtu na yanaharibu afya yake ya akili. Anaanza kuwaza, kwa hiyo mimi sina thamani, kwa hiyo ni bora niachane na hii ndoa. Kwa hiyo pale amekuwa amefanyia kitendo cha ukatili ambacho kinampelekea sasa anaona ni bora ni hii ndoa ivunjike, sioni sababu ya mimi kuendelea na hii ndoa. Ni kwa sababu tu yale maneno magumu aliyoambiwa na mwenza wake na akashindwa kuyatafutia ufumbuzi kwamba kwa nini zinakuwa nyingi, afya yake akili inavurugika. Ikivurugika anaona bora tuachane. Lakini kuna huu ukatili wa kipigo. Wanaume wanapigwa, wanamwagiwa maji ya moto. Mtu anafika mahali anasema cha kufia nini? Ni bora niachane. Lakini wanawake nao wanapigwa, wanakuja amevimba uso, amevunjika. Tunaona hadi kwenye matv watu wamekatwa mikono. Anafika mahali anasema kwani shida nini? Ni bora tuachane. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu. Lakini kuna ukatili wa kingono. Ukatili huu wa kingono endapo unafanywa na mtu akaona sasa imekuwa kero kwake, sio starehe tena, mtu anafika mahali anasema ni bora tuachane. Lakini kuna ukatili wa kiuchumi. Mtu anafika anakuambia mimi sitaki ufanye kazi zozote, na wewe unaona kwamba una uhitaji wa kufanya zile kazi. Sasa ukiona haya yamekuwa yamezidi na uweze kuyatafutia ufumbuzi, na yule anayekufanyia haya anakufanyia kwa lengo la kukukatili, mwisho wa siku unaona ni bora ndoa hii ivunjike. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambazo tunakutana nazo, na watu wanafika mahali wanasema sitaki kuendelea na hii ndoa. Lakini kuna swala lingine la kipato. Imefika mahali wakati watu wanaoana walikuwa wana kipato kizuri tu, lakini bahati mbaya au nzuri kipato baadaye kikawa kimepungua. Hii inakuwa ni shida kubwa. Ni jana tu nimetoka kuongea na wanandoa wawili ambayo wakati wanaoana ndoa ilikuwa iko vizuri, kipato kilikuwa kiko vizuri, lakini wakati wanaendelea mmoja kipato kikapungua. Dharau anazozipata kwenye ndoa, inafika mwanaume anaongea, analia, amekata tamaa, anasema kwani mimi? Kwa nini mimi nina thamani gani ya kuishi? Saa hizi sina pesa, sionekani kama ni wa thamani. Hasa yule aliyepata kipato kikubwa labda kwa kipindi hicho, naye anaona pesa yake ndo kila kitu kwake, anasahau misingi ya ndoa ya kwao ilivyoanza tangu mwanzo. Lakini kuna hii kutelekeza familia.
Kutelekeza familia, mtu anafika mahali ameacha familia yake, amekengeuka, yani wala hajui kwamba kuna watoto wako pale wanatakiwa matunzo, wanatakiwa wathaminiwe, wanatakiwa wajaliwe, wapate yale mahitaji ya msingi, chakula, mavazi na malazi. Mama anahangaika au baba anahangaika peke yake, wakati yule mwingine mwenza wake ambaye waliwatafuta wale watoto hataki kushirikiana naye. Mwisho wa siku wanaamua bora hii ndoa ife ili nijue niko peke yangu, naendelea na maisha ya kwangu na watoto wangu, huko mbele tutajua. Lakini kuna makundi, mtu anaamua kujiingiza kwenye makundi ambayo yanakwenda kumpa elimu tofauti na ile aliyokuwa nayo mwanzo. Mfano, anaanza kutamani kuwa na mume wa aina fulani, anatamani kuwa na mke wa aina fulani kwa sababu tu wenzake wana maisha fulani. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea zile ndoa zikaweza, hiyo ndoa inaweza ikavunjika kutokana na hayo, kwa sababu mwanaume hataki hayo makundi uliyoko nayo wewe mwanamke, au mwanamke hataki yale makundi ambayo wewe umejiingiza, ambayo yanataka maisha fulani na yeye hana. Tunaona hii teknolojia ambayo mheshimiwa alisema kwamba unaanza kuiga maisha ya wale watu wa kwenye mitandao, unadhani ndio maisha ya uhalisia, unasahau misingi ya ndoa yako ilivyoanza na ilichokuwa inakitaka. Lakini kuna ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu amekuwa akisababisha ndoa zikaachana, ndoa zikavunjika. Kuna bondi ipo kisaikolojia. Mtoto wa kike ni rafiki wa baba na mtoto wa kiume ni rafiki wa mama. Hasa ile bondi ambayo ilikuwepo tangia wakiwa watoto na inakuwa miaka 0 mpaka 6. Sasa wazazi wanapofika watoto wao wameoa, wanataka ile bondi waiendeleze. Yaani mama mkwe anaona kwamba huyu mtoto wa kiume mtoto wangu wa kiume, mwanamke aliyemuoa hawezi akamwangalia vizuri, hawezi kupika chakula vizuri. Pale lazima italeta mgogoro, kwa sababu yule mwanamke naye anaona kwamba yule mume aliyemuoa ni mume wa kwake peke yake. Endapo ndugu ataingilia kuleta ukaribu wowote, yule naye analinda ile bondi yake. Anapolinda tayari misuguano inatokea. Mwisho wa siku hii ndoa inafika mahali inaachana kwa sababu tu ya ndugu.